Unaongeleaje kuhusiana na timu ya Taifa Stars ambayo inakutana na Kongo?
Taifa Stars kwanza ina ari. Sasa hivi ina ari. Taifa Stars imetoka kupata matokeo dhidi ya Guinea nchini Guinea. Kwa hiyo tuna pointi 4, tuko pointi 2 nyuma ya DR Congo. Kwa hiyo Stars itaingia uwanjani ikiwa na ari kubwa kwamba tumeshashinda Guinea, tunao uwezo wa kushinda Kinshasa. Umeona? Kwa mechi ya Kinshasa nategemea kuona wachezaji wote wakiperform katika viwango vyao vya juu. Tutaona wakiperform katika viwango vya juu. Alafu kitu kingine ambacho Stars wamekuwa wazuri ni ulinzi. Yaani Stars ni timu ambayo inajua kujilinda vizuri. Tumeona dhidi ya Guinea, tumeona dhidi ya Zambia mchezo ambao tulishinda goli 1-0 ugenini, goli la Waziri Junior. Kwa hiyo kama Stars watajilinda vizuri dhidi ya Congo, maximum wanaweza wakaruhusu goli moja ama wasiruhusu goli kabisa, kwa kuwa mfumo wa kujilinda wa Stars ni mzuri sana. Ni timu ambayo inaweza ikakuachia timu yenye quality kwamba nyinyi mna quality, sawa, chezeni mpira, sisi tunarudi nyuma, tunakaba katika maeneo yetu. Safu ya ulinzi iko vizuri, safu ya kiungo iko vizuri. Kwa hiyo wanaweza wakarudi katika maeneo yao alafu kushambulia kwa counter. Kama unakumbuka mchezo dhidi ya Guinea, Stars walikuwa wanajilinda, lakini walipopata chance moja, Faisal Salum, Faisal Toto, piga shuti moja kali, goal. Tumerudi kati. Baada ya muda, dakika za mwisho wamecheza, chance ikapatikana, Mudathir Yahya kafunga. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kujilinda alafu ikakufunga kwenye counter attack kwa kutegemea nafasi chache tu ambazo inaweza ikazipata. Kwa hiyo ndio utakuwa mchezo wa aina hiyo kwa Stars.
Kwa hiyo tumeona mara nyingi sana timu ya taifa ikiwepo nje kidogo, kujilinda kwake pana tahadhari inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu hawataki kuruhusu goli, lakini hawachezi ule mpira wa wazi wa kufunguka ili kuweza kutafuta matokeo kama ilivyokuwa mechi iliyopita. Walianza kwanza kujizuia sana, wamejizuia sana, lakini mwishoni nadhani walipoenda kupata maelekezo ndo yale matokeo ya goli 2-1 ndio tukawa tumepata. Je, unafikiria Kongo mwalimu ataanza kwa approach hiyo ya kujizuia kwanza au utakuwa ni mpira wa wazi, kila mmoja atakuwa ni mpira wa kushambuliana?
Mchezo dhidi ya Congo utakuwa ni mchezo ambao Stars wataamua kujilinda, kocha ataamua kujilinda kwanza, kwa sababu Congo wana quality, wana wachezaji wenye quality. Congo wana mchezaji anaitwa Mutusamni. Mutusamni anacheza nchini Ubelgiji. Yeah. Congo ana Fiston Kalala Mayele, tunamjua hapa Tanzania, amefanya mambo makubwa na Yanga, anacheza Pyramids ya Misri, si ndio? Congo ana wachezaji wengi sana, kina Chancel Mbemba, beki wakati yule anacheza Olympique Marseille ya Ufaransa. Wana Gael Kakuta, mchezaji ambaye alichezaga Chelsea, sasa hivi yuko Ulaya. Kwa hiyo unapokutana na timu yenye quality, yenye wachezaji wenye quality, wewe unahitaji ujilinde, uwaheshimu, mheshimu mpinzani. Kwa hiyo kocha Hemed Morocco nadhani atamheshimu mpinzani DR Congo. Timu itakuwa inakaba kwa tahadhari na kujaribu kushambulia kwenye counter. Ni rifaa kwenye mchezo wa AFCON. Unajua tulikutana Congo na Tanzania kwenye AFCON ile ya mwaka jana. Jinsi ule mchezo ulivyoisha, Stars walicheza kwa tahadhari. Cheza kwa tahadhari, Mayele alikuwa amepata mtu wa kutembea naye, Ibrahim Bacca alikuwa anatembea naye muda mwingi sana ili kuweza kuzuia hatari zake. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao Stars tutajilinda kwa kumheshimu DR Congo. Alafu mwisho wa siku tutaangalia zile chance chache tunazozipata kama tunaweza tukapata goli kwa sababu ya quality ambayo Congo anayo kwa dhidi ya timu yetu. Congo wao sidhani kama watacheza kwa tahadhari kwa sababu wapo nyumbani, ni mchezo ambao wanataka kushinda. Kwa ukiwa nyumbani unataka kushinda, huwezi ukajilinda, watafunguka kutushambulia. Lakini Stars watacheza kama kwa tahadhari nilivyokuambia.
Nitajie first 11 ambayo Hemed Morocco anaweza kaanza nayo.
Kwa haraka haraka golini anaweza akawa Ali Salim wa Simba. Alafu kulia anaweza kaanza Lusajo Mwaikenda. Alafu kushoto atakuwa Zimbwe Mohamed Hussein, Ibrahim Bacca katikati ya mabeki pamoja na Dickson Job. Alafu katikati ya uwanja tutamwona, nadhani anaweza akamwanzisha Mudathiri pamoja na Himidi Mao kapteni.
Kwa nini?
Kwa sababu Himid Mao ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye ukabaji. Ni mtu ambaye anacheza nchini Misri, ambaye anacheza ligi ngumu, kwa hiyo ana ile experience ya kucheza dhidi ya washambuliaji wazuri, na Kongo ina washambuliaji wazuri. Kwa hiyo obvious, katika nafasi ya kiungo mkabaji Himid Mao ataanza pamoja na Mudathir Yahya. Sasa Baada ya hapo nadhani Faisal Salum Feitoto atacheza namba 10, lakini anakuwa namba 10 ambaye sio anakaa mbele, namba 10 ambaye anaanzia katikati ya uwanja na kusaidia kupeleka mashambulizi mbele, lakini timu ikiwa inashambuliwa naye anarudi eneo la kiungo ya katikati ili kuweza kusaidia, anakuwa deep lying midfielder. Alafu pembeni ya uwanja nimeona Popa amerudi, Mbwana Samatta. Sasa Popa anaweza akaanza kama striker pale mbele, alafu Clement Mzize huyo wa Yanga anaweza akaanza kulia, alafu kushoto mwa uwanja itategemea mwalimu ataamua kuanza na nani. Alianza na Nickson Kibabage kipindi kile, lakini watu walalamika sana kwa sababu Nickson Kibabage sio asilia. Kwa hiyo natarajia kwamba pembeni ya uwanja ataweka mtu ambaye ni asilia, ni winga asilia. Kwa hiyo tutaangalia selection yake ya leo itakuwaje, ama anaweza akaanza kwamba Samatta akawa kama false number 9, yani anakuwa achezi sana kati, anacheza sana pembeni. Kwa Samatta anaweza kaanzia pembeni kidogo kushoto, huku kulia Clement Mzize, afu katikati anaweza kamwanzisha Waziri Junior. Sawa. Yeah, ili kujaribu unajua Samatta ni kama Mbappe, style ya uchezaji ni kama Mbappe, sio yule striker anayesubiria sana pale katikati. Kwa hiyo nadhani kikosi changu kitakuwa hivyo kwenye mechi dhidi ya DR Congo.
Asante sana nani.
Nashukuru sana MaleB TV.
Asante.